Huyu mwamba hakuwa nyumbani kwa muda mrefu sana, ili amerudi nyumbani anakuta mzee wake kamwandalia totos. Jamaa yuko serious ile mbaya, anamwambia binti fanya haraka kuvaa nguo kisha utoke humo ndani. Mrembo anamwambia kwamba nimekusubiria kwa muda mrefu sana, tafadhali basi fanya kunikula hata kidogo tu. Huyu jamaa inasemekana kwamba mke wake alifanyiwa figisu akafia vitani. Mwamba amekuwa anaishi na machungu ile mbaya kwa mtu aliyesababisha haya yote. Hivyo habari za mademu amekuwa akikaa pembeni wala afikiri kabisa hivyo vimambo. Mwamba yuko serious ile mbaya toka mke wake afariki hajawahi kucheka na mtu. Sasa wewe unahisi itakuwaje kwaje katika safari ya mwamba ya kulipa kisasi? Na je, mwamba wetu ataendelea kuwa single milele au naye atanasa? Majibu yote tutapata kupitia goma hili hapa linaloenda kwa jina la. Basi kama ni mara yako ya kwanza kutembelea E7Pass, tafadhali sana fanya kusubscribe. Lakini pia kama utakuwa una issue na mimi za collaboration business, matangazo ni cheki kupitia WhatsApp namba ya 0686243392. Mimi hapa ni storyteller wako Eli, twende mbele na Fearless Lisa. Sasa huyu jamaa jina lake anaitwa Scott. Leo hii akiwa anajiandaa kwenda kazini, kuna binti mmoja amekuja pale kwao, anadai amekuja kutafuta kazi. Jamaa alimbananisha sana huyu binti kutaka kujua pengine ndo tabia ile ya baba yake kumletea wanawake nyumbani. Sasa huyu binti anaitwa Lisa. Wakati jamaa akiendelea kumbananisha pale, binti akatokea babake akasema kwamba mwache huyu binti na kazi naye. Huyu mzee naye ni bonge la nyamela, alikuwa ni kapteni wa kikosi. Umri umeenda kwa huyu mzee na hivyo anahitaji kupata mjukuu kutoka kwa kijana wake, lakini kijana wake siku zote amekuwa mbali na yeye. Kunayo sababu kubwa tu iliyosababisha kwa nini baba na mtoto wasielewane. Haya, huku mtaani watu ni mwendo kuchezea doso tu. Scott naye pia ni mtu mkubwa sio haba. Kuna huyu jamaa si alikosea njia akaenda kugonga gari la wanajeshi, kilichomtokea yeye mwenyewe alijuta. Alipigishwa pale doso la nguvu, yeye mwenyewe hatakuja kulisahau maishani mwake. Sasa hakuna siku nyingine tena jamaa akiwa anajiandaa kutoka kwenda kazini, nje alikutana na Lisa. Jamaa alishangaa kumuona hapa Lisa, akamuuliza binti akasema kwamba amekuja kuonana na baba yake. Scott anajua baba yake anahitaji nini kutoka kwa hao mabinti. Jamaa aliposikia kwamba binti amekuja kuonana na baba yake alimwangalia kwa dharau kisha akamwambia kwamba zawadi ya kifo inakufaa wewe, akasipa zake. Lisa alibaki akijiuliza maswali mengi sana, kwani huyu mkaka mimi nimemkosea nini? Kwa nini anakuwa na hasira na mimi namna hii? Basi ilibidi kumuuliza huyu mzee ambaye ni baba yake Scott kwamba nini kinaendelea kwa huyu kijana wako. Mzee akasema kwamba huyu unapomuona hapa ana machungu, alifiwa na mke wake vitani. Kutoka hiyo siku sikuwahi kuliona tena tabasamu la mwanangu wala kumuona yupo karibu na mwanamke yeyote yule. Ninatamani sana siku moja tabasamu na ninatamani sana siku moja nimuone naye ana mke lakini pia ana watoto, lakini kwake hivyo vitu havifikiri kabisa. Sijajua ni lini ataacha kumfikiria huyo mke wake aliyefariki, kwani imeshapita takriban miaka 7 sasa. Wala haachi kumtaja huyo mwanamke wake kila mara kwenye hii nyumba. Sasa huyu binti Lisa anaishi na mdogo wake, akamweleza mkanda mzima wa sehemu anayoenda kufanya kazi. Basi siku iliyofuata asubuhi na mapema, mdogo wake akamsindikiza Lisa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Wanaishi maisha magumu sana, hivyo ameahidiwa dili moja zuri sana kama atafanya kazi kwenye ule mjengo. Mara tu baada ya kufika kwenye mjengo ambao anatakiwa kufanya kazi, alikabidhiwa karatasi aweze kusoma kisha asaini. Lakini Lisa yeye aliona haina haja ya kusoma kwani tayari mkataba unajieleza, akasaini tu. It is the biggest mistake ambayo aliifanya Lisa kwa siku hii ya leo. Kama nilivyokueleza hapo awali, huyu mzee anakuwa anahitaji sana kupata mjukuu, hivyo anatafuta kila namna kumfanya mtoto wake apate mtoto. Moja ya term and condition ni kwamba Lisa anatakiwa kuzaa na Scott ili akabidhiwe pesa yote aliyoahidiwa. Sasa mwamba ile jioni anarudi nyumbani, anamkuta binti tayari ameshakuwa mfanyakazi kwenye hii nyumba. Alimuuliza, wewe binti, mbona sikuelewi? Umefuata nini ndani ya hii nyumba? Hebu niambie nini hasa unachohitaji. Bila ya woga Lisa akasema kwamba baba yako ameniajiri kufanya kazi ndani ya hii nyumba. Mwamba alicheka sana kile kicheko cha dharau akimwangalia binti, kwani anajua kabisa mipango ya baba yake. Lisa mwenyewe alishangaa na asijue vipi ile jamaa bora linanichekea. Sasa siku zikazidi kwenda na Lisa akaendelea kufanya kazi kwenye hii nyumba. Baada ya jamaa kuona pale nguo zake zimefuliwa zimenyooshwa vizuri, alikumbuka mbali sana. Tangu mke wake afariki, jamaa ndo amekuwa akijifulia akitandika kitanda, lakini kwa leo amefanyiwa kitu na Lisa. Jamani, mtu wa shukrani alimuita Lisa akamshukuru. Lakini Lisa akamwambia wala hata usijali, ninalipwa pesa kwa sababu ya hii kazi, kwa hiyo haya ni moja ya majukumu yangu tu. Lakini hata hivyo haya ni mambo madogo tu, wala hata haina haja ya kunishukuru. Scott baada ya kuambiwa maneno na Lisa alifikiria kwanza ni kama anakumbuka kitu, akasema kwamba ni kweli mambo madogo lakini huwa mara nyingi yana mwanzo mzuri. Huu ni msemo ambao mara nyingi sana alikuwa anapenda kutumia marehemu mke wake, kwamba mambo madogo siku zote mwanzo wake huwa ni mzuri. Basi kwa yale maneno machache aliongea na Lisa kidogo alimweka katika mawazo. Haya, siku zikaenda. Sasa leo kuna huyu binti jina lake anaitwa Ana. Huyu naye ni mmoja wa wale mabinti ambao mzee wake Scott alimtafuta kwa ajili ya kuzaa na jamaa, lakini kilichotokea amejikuta kimpenda sana Scott. Upande wa jamaa ye kwanza hana muda kabisa na huyu binti. Maskini binti wa watu Lisa ameleta jikandamizo, lakini jamaa hana muda nayo. Akatoka zake sebleni akakutana na Lisa akamwambia kwamba nadhani muda wa kazi umeisha, kwa nini mpaka sasa hivi bado umevaa nguo ya jikoni hiyo?
Pamoja kuwa jamaa ni mtu serious, lakini ni mtu ambaye ana moyo wake, lakini pia ni mtu anayejali. Basi wakakaa pale wote sebuleni wakiendelea kuangalia TV huku Lisa akijiuliza kwamba hili jamaa vipi limemwacha girlfriend wake chumbani afu limekuja kukaa na mimi hapa. Sasa kesho yake asubuhi Anna alipoamka alimwambia Lisa aende akaendelee na usafi wa nyumba, masuala ya chai ataandaa yeye. Lisa wala hakuwa na hiana, akafanya kama jinsi alivyoelezwa. Wakati anatoka jamaa akamwambia kwamba naomba uniletee chai haraka. Akamwambia anakuandalia girlfriend wako. Jamaa alishangaa, umesema nani anaandaa chai? Lisa akasema kwamba ni girlfriend wako ameniambia anaandaa chai yeye, mimi nakuja kufanya usafi wa nyumba. Mwamba alikasirika ile mbaya, akasema anaandaa chai kwenye hii nyumba yeye kama nani? Basi alimuita pale kwa hasira ile mbaya. We Anna, njoo hapa haraka. Yaani kila binti analolifanya kwa huyu mshikaji bado tu linaonekana libaya, anajitahidi kufanya kila kitu ili tu kumfurahisha jamaa, lakini wapi? Alimpokea binti wa watu ile mbaya, unafanya nini kwenye nyumba wewe kama nani? Kile kilichotokea baina yangu mimi na wewe ile ilikuwa ni mistake tu, ache pite. Kumbe Scott alishakula vitu kwa Anna, ndio maana binti anamganda namna hii. Nimesha kwambia hata kama ukifanya jambo lolote lile sitaweza kukupenda mimi, haumo ndani ya moyo wangu. Ile inasikika sauti ya Lisa ikisema kwamba acha kumpokea namna hiyo mwanamke. Jamaa alishangaa, Lisa mwenyewe akajishangaa kwa sababu alitumia toni ya juu sana kama vile huyu sio bosi wake. Basi alibaki pale akijikanyaga kanyaga, lakini alivuta pumzi akaona bora ongea alichokuwa anataka kukisema. Huyu binti hana kosa lolote alilofanya. Je, kosa lake ni kukupenda wewe ama kosa lake ni kujali kuhusiana na wewe? Mbona unamlipa maumivu baada ya yeye kukupatia upendo wake wa dhati? Kwani kupenda siku hizi umekuwa ni uhalifu au kupenda siku hizi imekuwa ni dhambi? Tafuta namna nyingine ya kumweleza ila sio kwa kutumia maneno kama hayo. Basi Mwamba baada ya yale maneno yote aliondoka pale bila kusema neno lolote lile. Kwa sababu Lisa alitumia toni ya juu sana kuongea na bosi wake, hivyo alikuja kumwomba msamaha. Alimwandalia jamaa chakula kitamu sana ambacho mara nyingi alikuwa akipikiwa na mke wake. Mchizi alimuelewa vizuri sana binti kwa sababu asingeweza kukaa pale na kushuhudia mwanamke mwenzake akinyanyaswa. Yeye mwenyewe Scott alikiri kwamba alikosea kupaswa kuongea na Anna kwa namna ile. Haya kwa sababu jamaa alikuwa kwenye dimbwi zito la mawazo akimkumbuka mke wake, alichukua kinywaji akashare na Lisa kwa ajili ya kutuliza mawazo kidogo. Kati ya mabinti wote ambao jamaa amewahi kukutana nao, Lisa amekuwa wa tofauti sana tangu ile siku alipompoteza mke wake vitani. Basi walikunywa sana na kulewa kwa siku hii ya leo na muda ukazidi kwenda. Walijikuta wakimaliza chupa moja baada ya nyingine. Wala sio hivyo tu, bali walijikuta wanasahau hata mipaka yao, huyu ni boss na huyu ni mfanyakazi wangu. Kwa usiku mmoja tu walijikuta wameelewana vibaya mno na wakajikuta wamekuwa karibu sana. Kila mmoja alikuwa akimsimulia mwenzie mkasa aliowahi kupitia kwenye maisha yake, hatimaye mikandamizo ikaanza. Haya, kesho yake asubuhi baada ya mikandamizo, binti ndo alikuwa anajiandaa kutoka hivyo. Jamaa akamwambia Lisa kwamba usiende bwana, baki. Lakini Lisa akasema kwamba bado tu mimi ni mfanyakazi kwenye hii nyumba, hivyo natakiwa niende nikafanye kazi. Kama endapo nisipoenda kufanya kazi, baba yako hatonilipa pesa leo niahidi. Basi Lisa akawa ametoka chumbani namna hiyo, ila ametoka tu akakutana na mzee wake Scott. Mzee akasema kwamba kitu ulichokifanya jana binti kimenifurahisha sana. Natumaini mlifurahia sana na umeenjoy sana usiku wako na kijana wangu, na kwa namna hiyo pesa yako itazidi kuongezeka, au hauitaki pesa yako? Lisa wala hakuelewa huyu mzee anamaanisha nini, akasema kwamba na ndio maana nafanya kazi ili niweze kuipata hiyo pesa mzee wangu, hivyo nahitaji sana. Sasa wakati wanaongea haya yote, jamaa alikuwa anasikiliza kila kitu, akagundua kabisa kumbe Lisa naye ni moja ya wale wanawake wanaopewa pesa na baba ili aje kuzaa na mimi. Alimuita na kumpokea sana Lisa, wala asimpe nafasi ya kujieleza, akisema kwamba nilifikiria labda wewe utakuwa ni watofauti, kumbe na wewe ni mmoja wa wale mabinti wanaopewa pesa na baba ili uje utembee na mimi. Yaani muonekano wako na jinsi unavyoongea haviendani kabisa na mambo unayoweza kuyafanya. Sasa wala sihitaji kujua una mkataba na nani, unafanya nini, naomba utoke kwenye hii nyumba haraka, wala sitahitaji kukuona tena. Lisa alitamani kuongea kitu lakini ikabidi tu aondoke. Basi stori kamili ya nani aliyesababisha kifo kwa mke wake Scott ni hii hapa. Huyu mzee ambaye ni baba yake Scott alikuwa ni kapteni wa kikosi, hivyo alikuwa anataka kuchagua vijana ambao wameiva kuwapeleka vitani, lakini alimchagua girlfriend wake Scott angali akiwa bado hata hajamaliza mafunzo. Alifanya vile ili kumwachanisha tu yule binti na kijana wake, kwani alikuwa mkubali kabisa. Katika hiyo mission ndipo ambapo mke wake na Scott alipoteza maisha. Na kuanzia hapo Scott akawa amewekwa uadui mkubwa sana na baba yake, ingali wanaishi nyumba moja. Alimpokea sana pale mzee wake akimkumbusha yale yote yaliyotokea kwa mpenzi wake. Hataki kabisa mzee wake amtafutie mwanamke, wala hataki kumsikia mzee akilalamika kuhusu mjukuu, kwa sababu mke wa Scott alienda vitani angali akiwa ni mjamzito, na hilo swala mzee alilifahamu kabisa. Sasa basi Lisa alirudi geto kuishi na mdogo wake. Wakati amefika tu akapokea meseji ya pesa kutoka kwa yule mzee. Wala hakuhitaji kutumia hata shilingi kati ya zile pesa, kwani alikuwa anafanya kazi bila kujua ilikuwa inahusiana na nini, hivyo akamtuma mdogo wake kuweza kurudisha pesa zote. Anajaribu tu kuutunza utu wake, kweli ana shida, lakini hawezi kufanya kazi kwa ajili ya kuuza utu wake. Scott alishangaa sana, huyu binti ni kichaa, kwa nini arudishe pesa zote hizi? Jamaa anachokifahamu yeye ni kwamba Lisa aliingia kwenye hii nyumba kwa ajili ya kufanya mkataba amzalie mshikaji watoto. Lakini wala haikuwa hivyo kwa Lisa, hivyo basi aliingia moja kwa moja mpaka kwa mzee wake. Akamwambia kwamba binti uliyeingia naye mkataba wa kunizalia mimi mtoto amezirudisha pesa zako, hauoni hata aibu? Mzee akasema kwamba wala huyo binti hana kosa kabisa, nilimpatia karatasi za kusaini lakini wala hakusoma mkataba hata moja, bali alisaini tu. Kwa hiyo kama ni mtu kulaumiwa basi mimi nilaumiwe, lakini nimekuwa nikifanya haya yote kwa ajili ya kusahihisha makosa ambayo niliyafanya hapo awali. Tangu ulipompoteza mke wako hadi hii leo sijawahi kukuona hata ukitabasamu, na ndiyo maana mimi kama baba nimekuwa nikijitahidi kutafuta kila njia kukufanya utabasamu kijana wangu. Najua nimekukosea sana, lakini pia hata Mungu wangu nimemkosea kumpeleka yule binti vitani angali akiwa ni mjamzito. Ninakuacha huru na maisha yako kijana wangu, wala sitakuingilia tena. Basi jamaa alikaa kufikiria sana maneno yote ambayo baba yake amemwambia. Kweli alikuwa anamuumiza ile mbaya. Tangu ile siku ampoteze mke wake ni kama vile walifariki wote. Sasa Scott alitafuta namna ya kuongea na Anna, kwani anajua alimkosea sana. Anna akamwambia kwamba ni shega kwa sasa naye pia na mtu wake. Hivyo kwa sasa watabaki kuwa marafiki na watasahau kila kitu kilichotokea baina yao. Mchizi baada ya kutoka kuomba msamaha kwa Anna alienda kumfuata pia Lisa kumwomba msamaha. Ilikuwa ni ngumu sana kumfanya Lisa msamehe kwa haraka kwa sababu pia Lisa hakupewa nafasi na Scott ya kusikilizwa ile siku. Hata hivyo Lisa ni mwanamke anayejielewa sana, hawezi akauza utu wake kwa namna kama ile. Basi Scott alikiri pale makosa yake, lakini pia kwa namna alivyoongea na Lisa kwa ile siku hata pia kutokumpa nafasi ya kujieleza. Basi kwa namna ambavyo jamaa alikuwa akiomba msamaha, lakini pia kwa mambo ambayo wamekwisha pitia, Lisa kuwa na namna ikabidi afungue moyo kumsamehe jamaa. Sasa moja kwa zote jamaa akamchukua binti akampeleka nyumbani kama mkamwana, wala sio mfanyakazi tena. Baada ya kuwa mambo yote yamepitika, jamaa akaamua kufungua moyo kumsamehe baba yake pia. Lakini pia anamshukuru sana kumletea Lisa, maana amekuwa kama chaguo pekee kwenye maisha yake, maana bila mzee wake asingeweza kumfahamu Lisa. Hatimaye kwa mara nyingine amani imerejea tena kwenye hii nyumba, baba na mtoto wanaelewana kwa sasa. Hii hapa ni movie recap tu mtu wangu, ukihitaji kucheki full movie shuka description pale, nimekuwekea link itakayoweza kupeleka kwenda kucheki full story ya goma hili hapa. Basi mida fulani jamaa alimchukua Lisa na kumpeleka ufukweni, wakaanza kupeana ahadi pale kila mmoja. Katika mishale kama hii hapo, nami sina la ziada tena mtu wangu, ulikuwa nami Eli kutoka E7Pass. Subscribe, lakini pia tukutane kwenye goma lingine. Bye.